Baada ya kuanza masomo yangu, sina shughuli ya kufanya, nikaona sio jambo zuri kukaa mitaani nikiuza sura. Kwa moja kwa moja nikaanza kujikita katika masuala ya ufundi. Kwa nikawa nafanya na fundi kibarua, naenda kujenga. Kwa siku napata shilingi 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, maisha yakawa yanakwenda. Kuna siku nilikuwa nazipata kazi za ufundi na siku nyingine sizipati. Siku ambazo sizipati nilikuwa naingia katika masuala ya fitting za umeme. Na kwenye fitting za umeme huko nikawa napata 40, 50, 60, pia maisha yanakwenda. Lakini kuna siku miongoni mwa siku mamangu mzazi alikuja kuuguliwa na babake. Kwa mamangu akahitaji shilingi 30,000 kutoka kwangu mimi aende Pemba kumuuguza babake. Nikaambia subiri jioni nitakuletea hiyo pesa. Kufika jioni mama akanipigia simu, vipi mwanangu kuhusu pesa nilokuambia? Nikaambia hapana, sina. Akanambia Omar, siamini, kila siku nafanya kazi, unatoka nyumbani 12 asubuhi unarudi jioni. Sijawahi kukuona hata siku moja nyumbani ukikaa ukipumzika. Leo nakwambia unipe shilingi 30,000 tu unashindwa. Kwa pesa zote ulizokuwa unapata kipindi cha nyuma kwa unazipeleka wapi? Unahonga, unafanya nini? Nikamwambia mama sihongi, sema tu gharama za maisha zimezidi kupanda juu. Ndio maana unakuta watu wengi wanafanya kazi kwa bidii kweli kweli, lakini still kipato ni kidogo. Unamkuta mtu hana uhuru wa muda, hana uhuru wa kipato, pesa unayopata ni ndogo, inatosha kumtimizia mahitaji madogo madogo, lakini kuna vitu vingine vikubwa tunakuwa tunashindwa kuvitimiza. Kwa mama akaniambia, sawa mwanangu, nimekuelewa, lakini bora kuharibikiwa mwanzo kuliko mwisho. Baba yako wewe ni fundi gereji, basi mfuate ukajifunze mambo ya ufundi. Inawezekana huko ukapata fursa nzuri ya kuweza kusaidia. Kwa mimi nikaachana na hayo maisha, nikaanza maisha mengine rasmi ya ufundi gereji kwa babangu kujifunza. Na nikamfuata baba pale na mkwala wangu, kaambia nataka niwe fundi kama wewe ili nitambulike Zanzibar nzima na mimi. Kanambia sawa, kujua ufundi miaka 3, utaweza kuvumilia? Nikamwambia nitaweza kwa sababu mwanzo nishapitia mitihani mingi. Kwa hiyo nikaanza kujifunza masuala ya ufundi gereji. Kwa siku kazi kwa nzuri hapo napata shilingi 3,000 na kazi kwa mbaya naondoka na shilingi 2,000. Nikaa napiga hesabu juu ya malengo nilokuwa nayo, ndoto kubwa nilizokuwa nazo, maisha mazuri nitakuja kuishi, na nikiangalia kipato ambacho nakipata hapo ni ngumu sana kuja kufika ninapopataka mimi. Kwa kichwani kwa nakuwa najiuliza nifanye nini sasa? Kwa sababu kipindi hicho na miaka 19 kwa 20 nilijiwekea lengo kama ikifika miaka 25 niwe na nyumba yangu, kama ni usafiri wangu, kama ni ndoa yangu, yani kila kitu kiwe changu changu. Sasa nikifikiria hapo nilipo ni ngumu sana kuja kufika huko, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na ndoto kubwa sana, ndoto ya nyumba. Kuna nyumba nilienda kujenga maeneo Muungano. Nilipenda sana ramani ya nyumba nikaichora kwenye buku na nikasema nifikishe miaka 25 na mimi nataka nijenge nyumba, na mchoro wangu ulikuwa ni huu hapa. Sasa hii nyumba kutoka chini mpaka juu kutimia ile full ilikuwa na thamani ya milioni 60 kipindi hicho. Sasa nikawa nafikiria pale gereji napata shilingi 3,000 kwa siku, kwa mwezi mzima nakusanya shilingi 90,000, kwa mwaka napata milioni 1,080,000. Nikicombine ile ndoto ile nyumba yenye thamani ya milioni 60, nachukua takriban miaka 60 kuja kutimiza ndoto ile nyumba milioni 60 kwa kutegemea ile kazi ya gereji. Kwa nikaona hapa itakuwa ni kichekesho. Ni ngumu sana kufika, si ndio? Kwa sababu sisi tumepewa akili binadamu. Tofauti ya mnyama na binadamu ni akili. Mnyama unaweza kumwekea maji masafi machafu akanywa tu, hajui. Lakini sisi tunajua kama hii ni masafi au machafu. Kwa hiyo mimi kwa akili zangu nikaona kabisa hapa hata nikiachua miaka 20 sitoweza kufika katika hiyo lengo. Kwa kichwani kwa kuna kuja vitu vingi, nifanye nini sasa ambapo kitanisaidia kufika katika ndoto zangu? Maisha huko yanazidi kupanda, yanazidi kunipiga, majukumu yanazidi kuongezeka. Mwisho wa siku unaona kiza tu, kile unalolifanya haliwi. Ndio maana huwa stage nafika na washangaa watu wana madegree, sijui wana manini, lakini still bado wanalalamika maisha magumu. Na mimi alinifika hivyo, kwa sio wewe. Sasa tatizo ni ile mindset yetu. Hata Mwenyezi Mungu anasema hatubadili hali ya mja mpaka wewe taarifa nini? Kubadilika. Sasa wewe leo hii umepata mkutano mkubwa kama huu, umepata fursa kubwa kama hii. So uko tayari kubadilika, kuichukua hii fursa? Kama uko tayari kubadilika, basi kila kitu kinaweza kubadilika. Mimi nilialikwa katika huu mkutano kama huu ambao umealikwa wewe kusikiliza hii fursa ya biashara ya mtandao. Ndo mkombozi wa Mtanzania, ndo mkombozi naweza kusema wa Mzanzibari. No matter una ofisi hauna ofisi, no matter umesoma haukusoma, inachohitaji kikubwa ni malengo. Kuwa tayari kuwafanyia malengo yako. Yaani watu wengi hapo unaweza ukawazungumza hapa ukawasomesha na malengo gani, watakuja na lengo la kununua gari, la kununua hivi, lakini tukisimama katika ile misingi ya kuseti malengo, najua huyu mtu hana malengo.
Yupo tu ana matamanio au vitu ambavyo haviko tayari. Sasa mimi nashukuru Mungu, elimu kama ya malengo au umuhimu wa kulifukuzia lengo toka dogo kwa nilikuwa najua. Sasa mimi kiongozi wangu aliniintroduce katika biashara, nikaambia malengo ninayo na nina malengo matatu kwa manne nataka kuyatimiza. Lengo la kwanza ni lipi? Tukayaandika pale. La kwanza nikaambia nataka kubadili muonekano wangu. Kipindi cha mwanzo nilikuwa napenda kuvaa, kipindi hicho mzee anaitwa Bishop Pamoja. Kila picha mtopiga mzee ngondo hiyo sibadiliki. Kwa nikasema nataka badilike. Sasa hivi namshukuru Mungu, Omar njua mwanzo na Omar sasa hivi amekuwa na watu wawili tofauti. Yes. Asanteni, nakula vizuri, navaa vizuri, naingia sehemu yote ninayotaka mimi, ikiwa Zanzibar ama nje ya Zanzibar. Sasa hivi yani si wazi tena kama hoteli ile nikaliogopa nikapiga unaweza ukaingia ukaenjoy ukafanya unachotaka. Lakini pia hata safari za kusafiri, usafiri wa ndege, mwanzo nilikuwa na watu weupe tu, Waarabu, Wazungu, kwa kando wana haki. Kumbe hata mimi na wewe leo tunaweza kutumia vitu na kama vitu vya kawaida, ni kujiongeza tu wewe mwenyewe. Sasa nashukuru Mungu na vitu vimekaa ni vitu vya kawaida sasa. Lakini pia nyumbani pia kusaidia. Chakula cha kawaida ilikuwa ni pembe, nilikuwa sikipendi. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu alipo tena. Yaani ukija sijajua chakula huwezi kukila hicho. Kwa mmeweza kusaidia pati nyumbani, kwa sababu mwanzo nilikuwa napingwa pia na biashara. Wazee hawaitaki, baba ndo hataki hata kumsikiliza huyo kiongozi wangu. Tare, kiongozi wangu mkubwa ameifanya biashara, ana uwezo hata kumsikiliza hataki, anasema mimi najua hayo mambo, sio? Sasa mwisho wa siku sentence yake akaniambia, wewe mpaka upigwe na msuko wa maisha ndio utajua kama baba yako au nani. Sasa mimi nikasema hapana, hii biashara nimeiona, na kipindi nimezaliwa, hata wewe kipindi unazaliwa umetoka mikono kwa nini umeifunga, kwa sababu kwa kuna kitu cha thamani umenini umekikamata. Sasa inakuwaje leo hii mtu anakuachia na kuondosha kwenye yale malengo yako? Sasa mimi nikasema niko tayari kuifanya hii biashara. Kwa hiyo ili iweze nilivyoifanya ningeweza kubadilisha vile vitu vya nyumbani. Kwa hiyo ile mambo ya kula, pembe likaondoka, wakajua kafanya nani? Kafanya Omar. Kuna wewe ukianza biashara kama unapingwa pingwa, hebu ianze kwa design zozote. Halafu anza kuchange yale nyumbani pale maisha taratibu taratibu. Utapata ruhusa mwenyewe, utaambiwa asharudi. Tare, bado utapigwa simu, vipi uko salama? Tare, kwa sababu tu kuna vitu. Kwa kisima nyumbani tulikuwa hatuna maji safi na salama. Tukaweza kuchimba kisima, nikapiga fitting ya maji nyumba nzima. Ukifungua tu sasa hivi mfereji, mambo yanakwenda vizuri kupitia hii biashara. Lakini pia ile mama sasa hivi ile simu ya kunipigia sijui nataka niende Pemba sijui nini. Jana namshukuru Mungu nimemsafirisha na ameweza kumpatia zawadi ya 100,000 mbali na nauli na vitu vingine. Tare, hii itasaidia na ukifika pale usichukue nini? Usichukue magari, hebu tafuta taxi, kodi, nenda nayo. Hajawahi kufanya hivyo vitu toka azaliwe anasema. Kwa lakini kupitia biashara imeweza kumsaidia, si ndio? Kwa kupitia biashara inagusa maisha ya kila kitu. Kwa mambo yakabadilika, nafasi nikaweza kuipata vizuri na nikaweka lengo nyingine la kuweza kununua usafiri. Nilianza usafiri na today kwa sababu sometimes umevaa vizuri kama hivi jamani, kupanda magari ya njiani kidogo inakuwa shughuli. Lakini kwa usafiri wako mambo yanakuwa vizuri. So nikaweza kununua usafiri wangu na today, baadaye nikaona speed ndogo nikabadilisha, nikaweza kununua kliki, maisha yanazidi kwenda mazuri zaidi kupitia biashara. Wakati naendelea kuifanya biashara, hauko peke yako. Utafanya kazi na watu wengi ndani na nje ya hii nchi. Leo tunashukuru sana kwa ugeni mkubwa sana uliokuja hapa kutoka Dar es Salaam. Wamekuja kutufunza vitu vingi sana viongozi wetu. Kwa sababu nini? Tunasaidiana. Sasa katika hii biashara pia kuna vyeo. Kwenye market plan, level ya kwanza inaitwa Novus Customer ama preferred customer. Kila mmoja ataanzia. Na mimi nilianza hapo. Na mtaji wangu mdogo nikaanza kuwashirikisha watu hizi bidhaa. Level ya pili inaitwa assistant supervisor, level ambayo kwa mwezi kwenye 400,000 mpaka 600,000 huko au 700,000 haukosi kila mwezi kutengeneza. Nikafika. Na wewe utafika, na tuko na watu hapo katika hizo level na wanatengeneza pato vizuri kwenye hii biashara. Nikapiga kazi nikafika katika level ya supervisor, level ambayo kwa mwezi pia kwenye 800,000 hadi milioni 1 unatengeneza. So namshukuru Mungu nikavishwa pini ya brand new supervisor na nikatengeneza kipato kizuri kwa mwaka mmoja, karibia milioni 9 na kitu hivi, na nikaweza kununua kiwanja changu cha mwanzo kabisa sehemu nilikuwa naipenda kupitia hii biashara. Na namshukuru Mungu, baada hapo nikaendelea kupiga kazi, nikapanda level nyingine inaitwa team manager, level ambayo milioni 1.5 kwa mwezi hadi milioni 2 kwa mwezi huo mmoja. Ndio kwanza nina miaka 20 kwa 22 kwa 23 naanza kutengeneza hivyo vipato. Nikaendelea kupiga kazi nikamaliza level nyingine inaitwa manager, level ambayo nzuri sana kibiashara, level ambayo tunazungumzia yes kwenye milioni 3 milioni 4 plus kwa mwezi huo mmoja. Sasa ninapozungumza naweza nikasema ni manager mdogo wa Zanzibar. Tayari kupitia hii biashara.
Mungu, baada hapo kuna vitu vingine vikubwa vikatokea kupitia hii biashara. Nikiweza kununua eneo jingine kwa ajili ya nyumba au ujenzi wa makazi na kuweza kuchoresha ile ramani ya ule jengo nilikuwa nahitaji, na hiyo ni ramani ya nyumba yangu. Na hata ukienda katika mtaa wangu ukiwa umeiona hizi picha hizi, basi ukiangalia tu pale katika mtaa utajua nyumba fulani kama niliona kwenye picha fulani, ujue ni so nashukuru Mungu, ujenzi ukaanza na ukaanza kutoka chini, ukawa unakwenda unakwenda. Na katika mtaa nilijaribu kufanya pale research, naangalia walionizunguka kama wana fedha au vipi. Nikawa naangalia foundation zao wamezipiga zile kama mimi au peke yangu. Nikagundua kuna nyumba mbili tu pale ambazo zimepiga zege. Nikasema yes, nafanana nao watu, itabidi niwafuatilie wanafanya shughuli gani na wao. So ujenzi ukawa unakwenda, mwisho katika stage kubwa kama hizo, nikakaa na watu masuala ya kuwezeka, wakanishauri nyumba yako nzuri sana na kwa hapa mtaani iko kipekee yake, ila tukiezeka kama ilivyoezekwa hiyo ramani ya nyumba yako itakuwa miaka 10 mbele, inawezekana katika nyumba za kizamani yako itaingia, kwa sababu nyumba nyingi sasa hivi wanaweka gebo na wewe yako bati yake haijawekwa gebo. Kwa hiyo wakanishauri itabidi tuweze kuweka gebo. Kwa hiyo nashukuru Mungu tukaweza kuwezeka kuweka gebo na nyumba ikaweza kutoka chini mpaka juu kupitia hii biashara. So namshukuru Mungu sana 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 kupitia hii biashara. Na sasa hivi tunapozungumza hizi picha inaonyeshana ni picha za mwaka mmoja na nyuma. Sasa hivi tumeshapiga maplasta, madirisha, mafitting ya umeme, magebo na vitu vingine. Kwa sasa tuko katika high level nyingine kabisa. Yaani huu mwaka nafikiri hata utomaliza tu itakuwa ni maamuzi mwenyewe nikahamie pale au vipi. Tena sitaki mavumbi mavumbi naingia huko. Yaani nikiingia pale itabidi niingie nikiwa kuko vizuri kweli kweli. Na hata akija kama ndo mama akija mule akute nyumba ilikuwa inakaa mtu au vipi? Kwa sababu ya matukio kwa yote hii imesababishwa kupitia nini? Hii biashara. Kwa hii ndoto ilikuwa itimie miaka 60 iliyopita. Si ndio? Ijayo. Lakini kupitia hii biashara imeweza kutimia ndani ya miaka 5 tu kupitia hii biashara. Ndani ya miaka mingapi jamani? 5 kupitia biashara. Ilikuwa nikiendelea kufanya kazi za gereji miaka 60 huko ndo nije nikutimize. Lakini baada ya kufanya tu maamuzi sahihi ya kuachana kile kitu, kuiamua kuiona na kuifanyia kazi fursa, leo hii ndani ya miaka 5 na ile inaelekea kwenye mwaka wangu wa 6 kupitia biashara imeweza kubadili vitu vingi katika maisha yangu. Na lengo la kushare story hiyo sio kujisifu hapa, just kukuinspire, just motivate, kuonyesha kama inawezekana maisha yako kubadilika. Inawezekana kupitia biashara ukaamua kuifanyia kazi na kila kitu kikaenda vizuri. Ukiachia professional yako ambayo uko nayo, kuna elimu mbili muhimu sana ambayo nitakuwa kuwa nazo. Elimu ya kwanza wanasema ni personal development, elimu ya kujitambua. Yaani hapo unaweza kuwa kujitambua ni shughuli kweli kweli. Usije ukamwona mtu ana madevo, usije ukamwona mtu ana mamasa ndio ukasema tayari. Kuna sekta yake huku jamani, kujitambua. Wewe ni nani? Umekuja duniani kwa sababu gani? Na upo kwenye hicho kitu upo kwa sababu gani? Kwa sababu hata kuifanya biashara sio tatizo kuifanya biashara. Sababu ya kuifanya hii biashara hiyo ndio muhimu sana kuliko hata kuianza biashara hiyo. Unaianza hii biashara kwa sababu gani wewe? Mimi kipindi naanza biashara sikuruhusu excuse yoyote initoe kwenye mstari wangu. Na sikuwa na option nyingine kwa sababu nilisema kwa elimu yangu form 2 hata nikienda kuajiriwa sehemu siwezi kupata kazi. Kwa hiyo nikaamua kuishikia hii biashara kwa mikono yote ili iweze kunisaidia katika maisha. Kwa sikuruhusu excuse ya neno sikusoma ishindwe kunifanya mimi kuishi maisha ambayo nataka mimi. Na ningeruhusu excuse leo nisingeweza kujenga hilo jumba. Sikuruhusu excuse ya neno sijui Kiingereza mpaka sasa hivi sijui. Wala sikuruhusu excuse. Wako watu wengine wanaweza kuambia mimi sikusoma sijui mimi hivi. No, haijalishi umeishia wapi. Wala sikuruhusu excuse ya neno sina mtaji nifanye kushindwa kuishi maisha nataka mimi. 300,000, 400,000, 500,000 ni pesa unatafutika, si ndio? Tofauti mtu akuletea idea lakini kuanza milioni 10, milioni 20 unaweza ukasema hii pesa itanishinda. Lakini 260,000, 300,000, lakini ni pesa ambayo inatafutika. Kwa hiyo sikuruhusu excuse yoyote initoe katika mstari. Maamuzi niliyofanya leo hii yameweza kunisaidia kuweza kuwa mtu mwingine katika biashara. Imeweza kunisaidia kuwa kiongozi katika familia yangu. Leo hii hakuwezi kufanyika kikao chochote kama mimi sipo, kama siko, msubiri nikaondoka kasafiri, akirudi itaendelea. Kwa sababu ya nini? Ya maamuzi. Na kuna watu wakubwa kuliko hata mimi. Kwa hiyo ukitaka kuthaminika sasa hivi itabidi ufanye vitu vya tofauti kweli kweli. Tayari kama unataka kuishi maisha tofauti, ukishasema nataka kufanikiwa, basi itabidi we ni kufuta option, itabidi kuna vitu vifanye kwa ajili ya nini? Ya kupata mafanikio. Sasa hivi viongozi wa Zanzibar pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Wamejitoa kweli kweli katika kusaidia watu, na mimi binafsi nimejitoa kweli kweli katika kusaidia watu. Tuko tayari kuhakikisha tunawafika watu wengi sana kuweza kuzielewa vizuri hizi bidhaa na kuweza kuelewa mfumo wa biashara. Mimi goal ambayo nimejipa, natafuta watu 50 mpaka 100 niwasaidie kuwa coach, kuwa mentor, kuwa train. Ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu, angalau hao watu wewe wana uwezo wa kupata kutengeneza kila mwezi kipato kwenye 1,500,000 hadi milioni 2 kila mwezi. Hiyo ndio goal ambayo nimejipa. Kwa hiyo hata wewe ambao leo umeanza hapa, una hiyo fursa ya kuanza kutengeneza hicho kipato ndani ya miezi 6 5 mbele. Ni wewe kabisa kufanya maamuzi sahihi ya kuianza hii biashara. Utapata support ya training, utapata support ya ana kwa ana, utapata support nyingi kuhakikisha biashara yako unaifanya vizuri. Mimi kwa hayo machache nirudishe mic kwa MC wetu na nimshukuru kwa nafasi hii ya kipekee kupata kuzungumza na watu nyinyi wa muhimu sana, kwa sababu naamini kabisa leo hii kuna maisha mtu anaenda kubadilika kwa sababu tu ya kufanya maamuzi sahihi ya kuchukua hii biashara. So kwa hayo machache niwashukuru sana na asante sana kiongozi.